Yes, kwa zile umetuletea ndani ya studio siku ya leo, before Shigu atusomee wale watu ambao wanazidi kutegea mitabendi ya 103, wanasema wako ndikni, sio wako ndigni, wako ndikni.
Wako ndani.
Yani nataka uintroduce hiyo ngoma next ambayo DJ atachezea msikilizaji, alafu msikilizaji atuambie labda nini ilikuinspire kuandika hiyo wimbo ama nini ilikujia mpaka ukaandika hiyo wimbo next ambayo unataka msikilizaji asikie.
Oh yeah, kuna wimbo nimerelease juzi, imemaliza siku 2 sasa, inaitwa Uno.
Yes.
Inaitwa Uno.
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 Yeah.
Harmonize Uno ama BOYTEN Uno?
BOYTEN Uno.
Shigu. Yani hivi wasanii mmesema hamna content.
Unajua haimaanishi hivyo, unajua uno ni neno ambalo lina
Lakini sio huyu msanii wa kwanza nimeona akiimba, akichukua title ya muziki.
uno.
Na niliona pia For You imefanywa na watu wengi sana. A title of the song For You.
Masauti, Mario, wasanii wengi wamfanya hiyo ni
Tuguzie kidogo Uno tusikie vile inashuka my brother.
Maisha ya sasa yamekuwa shida, ndugu zanguni, naomba mwepuke kurusha ngeli kwa kila mtu we, kujitetea kwa kila mrembo we, yafaa mujue pia wanasaka ndume zao kila waendapo, jungana nao sana, usiwaweke karibu yako, watakuita sweet baby, yani majina yote kwa jinsi yako, mukiachana uno wanalimwaga uno kwenye ba, uno wanalimwaga uno kule mjini, uno wanalimwaga uno hata Koinange, uno wanalimwaga uno.
Wanalimwaga uno. Uno wanalimwaga uno. Uno hata Koinange uno wanalimwaga uno.
Koinange Street yani.
Yafaa mujue pia wanasaka ndume zao kila waenda, uno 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 Boyten.
Record.
Maisha ya sasa yamekuwa shida, ndugu zanguni, naomba muepuke kurusha ngeli kwa kila mtu we, kujitetea kwa kila mrembo we, yafaa mujue pia wanasaka ndume zao kila waendapo, jungana nao sana, usiwaweke karibu yako, watakucheza mchezo wa karata, watakuweka pasipohitajika, watakuita sweet baby, yani majina yote kwa jinsi yako, watakuenzi kwa kila kitu, watakulisha kile unachotaka. Mukiachana uno wanalimwaga uno kwenye ba, uno wanalimwaga uno kule mjini, uno
Wanalimwaga uno.
hata Koinange limwaga uno.
Uno
Oh, ongo watakupepeta,
wanalimwaga. BOYTEN unasema wanalimwaga uno.
watakuchezea.
Unamaanisha nini ukisema wanalimwaga uno hata Koinange bwana?
Sasa unajua mademu wa siku hizi wametunda kama kuwa soko.
Yes.
Unaona mama mwenye anauza nyanya hapo huwa na makastoma, usifikirie ni wewe peke yako.
Yes.
Sasa hao mademu wametuunda hivyo. Sasa atakuja anakupembeleza, mara huu mara huu, nitumie fare fara nini na nini. Wewe unalipa kila kitu, nyumba hivyo unalipa.
Yes, yes.
Lakini sasa wewe unajifanya umemwamini, kumbe yeye ni pesa anatafuta. Kidogo tu hata wachana nao anasonga hapa, anapata mwingine. Kidogo ukienda kwa baa unaona ndiye anatingisha kutingisha. Ukisonga kwa Inanga hapo nyuma hapo Vaiki hapo, utapata bado ni yeye yeye tu.
Yes.
Sasa jihadhari, jihadhari kabisa.
Huyo ni msanii anaambia wasikilizaji wa 103.9.
Uno. Uno.
Msanii tumekuletea hapa ndani ya studio siku ya leo anaitwa BOYTEN. Anasema yeye aliitwa BOYTEN kwa sababu alikuwa mcheza kandanda mashuhuri zaidi, lakini along the line akaona ni kama kandanda sio kitu yake.
Number 10.
Harmonize naona pia yeye safari yake na ya BOYTEN inafanana.
Na Boy 10 naona kama zinataka kuoana hizo safari mbili.
Hivi BOYTEN unamaanisha ya kwamba msanii mgani unasema ukifanya kolabo na yeye utakuwa umeweza kwa industry ya muziki?
Okay, mimi ni tofauti na wengine. Unajua sasa kila mtu anaona tu ni Diamond, Diamond, Diamond.
Yes. Yes.
Mimi nimeenda Zimbabwe nikaona kuna kijana huko anaitwa J Praiser. Huyo kijana amenifurahisha na mimi natamani siku moja nikuje kutana na yeye.
Zimbabwe.
Yeah.
Yaani unamaanisha umefika Zimbabwe?
Bana, huko sasa ndio nimeona.
Unasikia? Yaani wewe hujafika hata Uganda, wewe hujafika.
Umeona?
Yaani unajua wasanii mazee, maisha ya wasanii huwezi ukayaishi.
Mimi unajua hata nimependa kwa sababu uko na big dreams. Hata Shigu hapa, Shigu wewe ulisema kolabo ni Kenya ama ni international? Unaona huyu kijana ameingia international.
Acha story hiyo.
Asante zaidi. Umefanya videos? Do you have videos ama wewe umefanya audio peke yake?
Yeah, niko na video 4 sasa kwa YouTube.
Okay.
Yeah, na kuna ingine inakuja hivi karibuni pia inafuata. Yeah.
So hizi wimbo zako huwa nini zinakupeleka mpaka unaandika nyimbo? Ni kama hizi story unatuambia umevunjwa roho na wanawake unaandika shairi, ama wewe nini na kuinspire kuandika mziki?
Okay, naweza kurudisha hapo nyuma kidogo kwa ile wimbo ya penzi yenye ilianza nayo.
Yes.
Hiyo wimbo kuimba safari ya mapenzi venye ni ngumu. Kuna story nilishuhudia kwa jirani yangu.
Yes.
Alikuwa na bibi, wakazaa watoto watatu, walikuwa wamekaa karibu miaka 9.
Yes.
Sasa huyo bibi ghafla bin vu akakutana na pasta fulani.
Yes.
Akamnyakua tu kiholela holela tu kimchezo tu hivyo, na akakuwa ameenda.
Pastor.
Ya pastor.
Pastor alinyang'anya kijana bibi.
Really? Na akaenda.
Na kabla hatujaenda sana,
Ukaandika ngoma.
Hiyo ngoma ilikuja tu hapo.
yani
Ukisikiza hiyo ngoma mzuri, hiyo story inakuja. Msikilizaji, kama hujaona, enda YouTube, andika Penzi by BOYTEN.
Sawa sawa, Penzi by BOYTEN.
Yeah.
Alafu Oscar, mimi ningependa msikilizaji atume maswali yake kwa sababu naona maswali ambayo yanazidi kushuka ni ya kupendeza.
Yes. Ndio.
Kuna msikilizaji anauliza msanii anatambua Buba?
Yes.
Hajasema nani, anauliza BOYTEN, unamjua Buba?
Ndio.
Yeah, namjua clear sana.
Mbona hujafikiria kufanya kazi na Buba by the way?
Okay, unajua muziki ni
Huku nyumbani pia utafute mafans wa Buba uwapatie mziki wako.
yeah, unajua muziki sasa ni ile kitu ya pole pole.
Yes.
Huwezi tokea tu unaenda safari moja. Yeah, nikipata nafasi ya kumpata tutafanya tu kazi.
Mtafanya kazi pamoja. Asante.
Yeah.
Alafu kuna mwingine hapa anasema ni Remi wa Mukumu, anauliza uko single?
Yeah.
Uko na watoto?
Ah, bado.
Remi kutoka Mukumu anataka kujua zaidi kuhusu msanii.
Anataka kujua uko na una mpenzi, are you dating?
Anataka kuwa associated na superstar.
Tuambie msikilizaji aweze kujua.
Yes.
Okay, mimi niko lole. Sina.
Hauna.
Sina na sitarajii.
Na utarajii.
Sitarajii.
Saizi uko serious na maneno ya mziki.
Muziki kwanza, ndoa baadaye.
Asante zaidi. Huyo nadhani saizi analia.
Kweli kabisa. Msikilizaji, hello Mmust FM.
Saseni,
Poa sana.
mrembo bila makeup.
Yes, mrembo.
Mi niko tu na maswali mawili tu.
Aha.
Swali ya kwanza mi namuuliza hivi, as in, nimesikia akisema venye alianza muziki hiyo kwenda kurekodi yeye alikuwa anagharamika.
Yes. Yes.
So nauliza after alisha record, as in sasa ngoma asha succeed mambo na kurekod.
Yes.
Nauliza sasa kuna payments anapewa ama lazima tu ikuje kwa Skiza Tune ama kama ameitwa
Atakujibu.
kuperform mahali.
Atakujibu. Alafu swali lingine?
Swali ya pili ni
Yes.
imenipotea, acha nitarudi.
Sawa. Nadhani BOYTEN umeweza kulisikia hilo swali. After kurekodi muziki wako unalipwa ama unafanyaje wewe kulipwa kimuziki ama muziki haukusaidii chochote?
Ama kuna kitu anafanya apart from mziki.
Okay, kulingana na mimi siwezi sema muziki unanilipa. Bado sijafika. Bado.
Ndo bado unatafuta.
Ndio bado natafuta.
Na apart from music kuna kitu unafanya?
Yeah, mi ni mtu wa jua kali tu. Huwa nafanya mechanic hapa town.
Oh, that's wonderful.
Oh.
Yeah.
By the way, unajua msanii anaitwa Mario. Mario ni mechanic.
Ah.
Na sasa hivi ni mmoja kati ya wasanii ambao Diamond anawaogopa. Na Diamond amemleta karibu sana Mario kwa sababu anajua ni tishio kubwa. Sasa Mario
Mario. Ule kijana anaandika mashairi ya mapenzi hatari.
kweli kabisa.
Sasa huwezi sema ati unafanya kitu fulani, sasa wewe huwezi ukapursue kwenye mziki. Kama vile umesikia BOYTEN akisema mziki haujamlipa. Sasa hatujui una matarajio yapi? Unatarajia kama utalipwa kweli?
Yes, BOYTEN, tungependa utuambie mahali unajiona mwaka huu. Ikiwa ni 2021, bado tuko na corona 19, tuko na COVID-19, tuko na restrictions na lockdown. Where do you see your career in this year, my brother?
Okay. Kulingana na mimi, maisha imekuwa ngumu kidogo, lakini tunajaribu nayo. Huwezi kaa tu unasema ati utangoja tu Mungu akushushie. Jitume, fanya kazi hapo nyumbani. Usione mtu anaimba ufikiria amefika, bado. Mambo ni pole pole.
Ni safi zaidi BOYTEN.